Tulivyokuwa tukinadi sera ya chama hiki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, jimbo hili lilikuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto moja kubwa ambayo inawasumbua wananchi wa jimbo letu hili ni mafuriko. Na kata hii inapitiwa na mto Ng'ombe ambao ukikasirika unazoa nyumba za watu, unatia umaskini watu. Lakini hata ndani ya kata hii na maeneo mengine ya jimbo hili matatizo ya mifereji yamekuwa ni mikubwa sana, kiasi kwamba barabara ambazo zipo, ambazo nyingi ni barabara za kawaida si za lami, kumekuwepo na matatizo hayo. Hivyo katika jimbo hili ajenda namba moja ilikuwa ni kuondoa maji, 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 kwa maana ya mafuriko. 75% ya jimbo inapitiwa na mito, na kwa hali hiyo utaona ni kwa ugumu kiasi gani kata ya Kigogo, kata ya Mzimuni, kata ya Magomeni, kata ya Nanasifu ambayo inapitiwa na mito ya Msimbazi pamoja na mto Tenge na mto Kibangu. Ukija huku Tandale pamoja na Ndugumbi kuna mto unaitwa Mwangosi, ni kijimto fulani, lakini nacho wakati wa mvua ni balaa. Huku kuna mto Ng'ombe ambao unagusa kata nyingi ikiwemo kata ya Makumbusho, kata ya Mwananyamala, mpaka Magomeni, mpaka na Hananasifu, kwa kuzitaja kwa uchache. Lakini mto huo huo unaleta balaa hata Kijitonyama, kwa sababu kule nako kuna mto unaitwa mto Kijitonyama. 70% mpaka 75% ni mito ambayo inaleta shida sana. Lakini miundombinu ambayo ilionekana kuwa ni dhaifu, hasa barabara zililetea tabu vile vile. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni upande wa elimu. Kulikuwa na kata ambazo hazikuwahi kuwa na secondary school. Bahati nzuri kata yetu hii ya Makumbusho hapa tulipo kuna secondary school, lakini Tandale hawakuwahi kuwa na secondary school, Kinondoni hawakuwa na secondary school. Tukiingia madarakani, dispensary ambayo ilikuwa ikijengwa wakati huo hapa ilikuwa haijamalizika, na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilijaribu kuweka hela nyingi sana, mpaka na mfuko wa jimbo tukaingiza fedha pale, lakini utendaji wake wa kazi ulikuwa unasuasua. Tukienda kwenye upande wa hospitali katika maeneo mengine tulikuwa na matatizo vile vile. Kinondoni ambako tulitoka leo asubuhi, tuna matatizo ya takataka yalikuwa ni mengi. Malalamiko ya wananchi kuhusiana na masuala ya afya ikiwemo kupatikana kwa miili ya ndugu zetu ambao wanakwenda kufa, kwa maana ya kupata maiti, ilikuwa ni shida nayo kubwa sana, kiasi kwamba hata serikali kuu tukaiomba iweze ikaingilia. Hali ilivyo sasa hivi, mkuu wa mkoa, ni tofauti ilivyokuwa wakati wa nyuma. Dispensary inafanya kazi, mto Ng'ombe umemalizika, watu wamelipwa fidia zao, vijito vidogo vidogo na kuunganisha mto ule imefanyiwa kazi. Kulikuwa na barabara ambayo ilikuwa ni sehemu moja ya huo mto Ng'ombe, nayo imetengenezwa. Lakini kuna miradi mingine mingi ambayo chini ya uongozi wa manispaa tumeweza kupata barabara hata ring road ambayo inazunguka mpaka Mwananyamala, lakini kuna barabara nyingine ambazo zinapita sokoni mpaka msikitini kwa Kidile kule. Hii ni barabara ambayo nayo imepangwa kuwekwa lami. Kuna barabara kama tatu hivi zinakwenda kuwekwa lami katika kata hii. Kwa hali hiyo, ukiangalia hata kwenye kata nyingine mafanikio tuliyopata kwenye barabara ni makubwa. Hata ukienda Kigogo ambapo pia nako tulikusahau, barabara zimejengwa. Kinondoni nako barabara zimejengwa. Hivyo naweza nikasema kwa upande ambao bado matatizo ya wananchi hawajapata ufumbuzi zaidi ni kwa upande ndugu zao wanapofariki. Ndugu zetu wanapofariki bado inakuwa ni changamoto. Na hiyo changamoto wizara imetolea ufafanuzi kwamba watu wanaweza kupewa maiti, na tusilione kama ni jambo dogo, ni jambo ambalo linasumbua sana ndugu zetu wa pale ambapo sisi tu anapotokea mwenzetu mmoja wapo kufariki, utaona tabu inavyokuwa. Sasa hiyo ni jambo ambalo liko la kitaifa zaidi, lakini lilipata ufumbuzi kwamba watu wapewe miili na baadaye watalipa. Sasa hiyo ndio hali ilivyo mpaka sasa hivi. Kwenye jimbo letu la Kinondoni kuna mambo ambayo yanaonekana ni ya kitaifa lakini yanatusibu sana.
Upande wa umeme unatusibu sana sisi, kwa sababu watu wa Kinondoni walio wengi ni wachuuzi, ni wafanyi biashara ndogo ndogo, ni watu wa kujituma. Hatuna mashamba, hatuna bahari ya kwenda kuvua labda samaki, hatuna viwanda vikubwa. Sisi ni watu wa huduma, na katika huduma unawapata kina mama wanaofanya biashara ya kutengeneza chakula na kusambaza chakula, wapo wanaochoma mageti, wapo wanaofanya biashara nyingine ambazo zinahitaji umeme. Swala la umeme hata juzi katika baraza letu tumelizungumza kwa uchungu sana. Meya Songoro amelizungumza kwa uchungu sana. Sasa hili ni moja jambo ambalo wananchi hawa, ndio maana ilivyotajwa orodha ya viongozi waliopo, walitaka mtu wa TANESCO awepo ili mtu wa TANESCO atuambie kulikoni. Je, lugha ya kuizungumzia hiyo inaeleweka kinamna gani? Sasa hilo ni jambo ambalo mkuu wa mkoa, wananchi wetu hawa watakuwa na hamu ya kuweza kukusikiliza. Maswala kuna kama ulivyosema maji. Sasa sijui kama mtu wa DAWASA, tukikutana na viongozi wa DAWASA katika vikao vyetu huko wanavyoitwa mbele ya bunge, wanakwambia Kinondoni hakuna shida ya maji. Sasa hayo maneno ukiyazungumza na ukienda kwenye hali halisi, unajua kuna shida ya maji. Tuko mjini, lakini bado shida hiyo ipo. Na kuna wengine tumejaribu hata kusaidia kuchimba visima, lakini visima vinatoa maji ambayo ni ya chumvi, hayawezi yakawa sawasawa na maji ya DAWASA. Hilo tatizo lipo, na ningependa kabisa kama mtu wa DAWASA yupo, pengine mkuu wa mkoa angeweza kusaidia kueleza ukweli, na pengine na sisi kumuuliza maswali yeye, kwa sababu saa nyingine tunaweza tukakuuliza mkuu wa mkoa mambo yanayohusu ya DAWASA tukawa kama tunakuonea. Sasa kama una vyombo vyako hapa kuambia watu wa DAWASA waje wakae na sie, kama vile alivyo mtu wa TANESCO apigiwe simu naye aje ili tukutane na sisi, kwa sababu tukiyazungumza bila ya kupata undani wa habari tutakuwa hatujatenda haki kwa wananchi wetu. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru kwa niaba ya wenzangu hawa wa Kinondoni. Ujio wako ni ujio ambao wananchi hawa wanathamini sana. Na uthamini wake unatokana na nini? Wanajua wanazungumza na mteule wa rais, mwakilishi wa rais, na kwa kuwa sisi tuna imani kubwa sana na kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, wewe tunakuthamini kwamba ukija hapa neno lako litatupa faraja sisi, hasa katika maeneo ambayo yanatugusa mno. Na kwa hali hiyo, wananchi, mimi naomba tuzungumze mambo ambayo hakika yanatugusa, na tutakapoyasema basi tuweze kupata ufumbuzi, maisha yetu yaweze kuboreka, maeneo yetu tunayoishi yaweze kuboreka, na zile changamoto ambazo yawezekana hazikuwa zimepatikana ufumbuzi leo tuweze kuzizungumza kwa faida ya wenzetu ambao hawapo. Mjue mkutano huu ni wa jimbo, unaohusu watu wa Kijitonyama, unaohusu watu wa Magomeni, watu wa Kigogo, watu wa Mzimuni, watu wa Nasifu, watu wa Tandale, watu wa Ndugumbi, na ndio maana madiwani kutoka maeneo hayo wapo, lakini wengine yawezekana hawakufika. Hivyo sisi tuwe ni chachu ya kutengeneza mustakabali mzima wa kulisaidia jimbo letu na kero ambazo tuko nazo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi ulionipa, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu hiki kiwe cha manufaa sana. Asanteni ndugu zangu kwa kunisikiliza.